Sasa tutaingia kwa leseni ya 4, mazoezi ya saa. Hapa tumepatiwa chati, tumeambiwa kituo, tumepatiwa kituo, jina la kipindi, au tuandike tu kipindi, kipindi kina wakati saa inaanza, wacha tuseme inaanza, inaisha. Kituo tuseme unajua Kenya kuna KBC, Tanzania kuna TBC, Wabeshi kuna EBC, lakini tutasema tu kituo 1, 2, 3 na 3, 10 na 11. Kipindi hiki kipindi wanyama pori, sayansi, Lamu, ndio kipindi inaongea kuhusu Lamu. Hii kipindi ingine inaongea lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Na hii ya mwisho vibonzo, vibonzo yani katuni. Inaanza saa 7 hadi saa sayansi. Ya Kiswahili. Haya, hapa tunaulizwa ni vipindi gani ziko na saa ya chini, ziko chini kwa, yani kwa muda. Ni gani ziko muda fupi kabisa? Ni vipindi gani ziko na muda fupi kabisa? Haya, hapa wacha tuangalie. Hapa inasema ni hiyo saa na hiyo saa. Hapa hii saa na hii saa, hii. Ni gani ziko muda fupi? Haya, muda hii huwa dakika. Inaonyesha dakika. Na hii inaonyesha saa. Dakika minutes kwa Kiingereza, and then saa hour. Yeah. Kwa hivyo ukifananisha ile kitu tofauti kwa hizi mbili ni hizi dakika. Kwa hivyo utaandika hizi ziko na dakika muda. Hiyo ndo muda ambayo inakaa ama inaonyesha ama inatangazwa. Nimesahau. Kiswahili changu kimeharibika kabisa. Haya, wacha tusonge kwa sayansi. Inakaa muda ngapi? Hapa inakaa ni kama saa moja ilienda kwa sababu imetoka kwa moja ikaenda kwa mbili na hizi zinafanana. Kwa hivyo saa moja. Hapa inakaa ni dakika 30. Dakika. Na hapa ni saa moja. 4 toa 3 ni 1. Ni kitu rahisi. Na hapa saa 1:30. Saa 1 dakika 30. Haya. Kwa hivyo tunauliza ni vipindi gani ziko na zinaonyeshwa, si kutangazwa, zinaonyeshwa kwa muda mfupi. Tutasema ni hii kipindi ya wanyamapori na kipindi cha Lamu. Lamu ni kisiwa ambacho kiko Kenya, kinapatikana Kenya. Haya, swali lingine, Nuru anapenda vibonzo. Nuru anapenda vibonzo. Na naye Moto, Moto ni jina la mtu. Moto anapenda kipindi ambayo itaanza saa, kipindi ya Moto itaanza saa Saa 9. Kwa hivyo, je, wote wataweza kutazama zile vipindi wanataka? Wacha tuangalie. Tumeambiwa Nuru anapenda vibonzo. Vibonzo inaanza saa hiyo. Naye Moto anataka kutazama kipindi kinachoanza saa 9. Na hii ni saa 9. Kwa hivyo wote wataweza kutazama vipindi zao kwa sababu hii inaanza na inaisha hapa, alafu vibonzo inaanza. Na ni hivyo. Kuna vitu zingine za kuongeza. Asanteni.